الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، باب ما جاء في فضل الصلاة لأول وقتها. روى عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله، أي العمل أحب إلى الله عز وجل؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قال: حدثني بهن ولو استزدته لزادني. متفق عليه. Hadithi hii ambazo zinazungumzia abwab ambazo zinazungumzia babu majaa fi fadli salah, inazungumzia fadlu salati katika fi awali waqtiha, katika yani mtu kuweza kutekeleza hii ibada ya sala kwa wakati pindi tu wakati unapoingia. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha almusara'atu ila alkhairat, na min almusabaqati ila alkhairat ni as-salatu fi awwali waqtiha, ni kuswali sala katika mwanzo wa wakati wake. Idhan akasema Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala: sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ayu al-amali ahabbu ila Allah azza wa jalla, ni amali gani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi? Qala as-salatu ala waqtiha, ni sala kwa wakati wake. Akasema kisha baada dhalika thumma ayu, kisha ni amali gani inafatia? Qala birrul walidain, kuwafanyia ihsan wazazi wawili. Kisha akasema thumma ayu, qala aljihadu fi sabilillah, kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa katika ayul amali ahabu ila Allah, kitu cha kwanza kabisa ameashiria ni sala kwa wakati wake. Na salat Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika fadhila za sala katika aya nyingi, lakini ni kuwa hii ni kuonyesha fadhila ya sala. Na Mtume alayhi salatu wassalam alipoulizwa akajibu, kitu cha kwanza kabisa ahabbul amali ila Allah ni as-salatu fi waqtiha. Na Mtume alayhi salatu wassalam, unajua alipoulizwa kuhusiana na akieleza kuhusiana na wakieleza masahaba fadhila ya sala, hasa salatul jamaa, anasema ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ameweka nia ya kwenda kuchoma zile nyumba ya wale ambao kwamba hawahudhurii sala, wale ambao wanaswali, si ati ni watu ambao kwamba hawaswali, ni watu ambao wanaswali lakini wanaswali nyumbani. Na Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na hivyo akanuia kuchoma nyumba zao, na kama itakavyokuja huku mbele katika fadhili ya salati aljamaa. Lakini hapa ni kuonyesha ya kuwa kitu cha kwanza Mtume alayhi salatu wassalam ametaja ni sala, na mnajua ya kuwa sala ni awwalul, ni katika zile amal ambazo kwamba awwalu ma yuhasabu anhu al-abdu yawm al-qiyama ni as-salah. Kitu cha kwanza mtu anaanza kuhesabiwa ni sala. Kwa hivyo hii sala ikiwa itakuwa sawa, basi yale ambayo yanakuja baadaye pia itakuwa sawa. Wa ila ikiwa sala itakuwa na shida, basi itakuwa yale ambayo yanakuja baadaye pia itakuwa na shida. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam baada an dhakara haqa Allahi jalla wa ala, baada ya kutaja haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, Dhakara haqa alwalidain, ametaja haki ya wazazi wawili. Na wazazi wawili Allah subhanahu wa ta'ala amewahusia katika ayat nyingi aliposema jalla wa ala, anishkur li waliwalidaik. Wa qala jalla wa ala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Wa yaqulu jalla wa ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa yaqulu jalla wa ala, wakhfid lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Idhan hizi ayat zote Allah anataja kitu cha kwanza haquhu jalla wa ala, anataja haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anishkur li waliwalidayk, unishukuru mimi kwanza. Anasema umshukuru Allah kwanza, kisha na wazazi wawili. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha na muwafanyie ihsan wazazi wawili. Alipoeleza waqadha rabbuka alla ta'budu, ana Allah subhanahu wa ta'ala amara wa hakam alla ta'budu illa iyyah, ya kuwa msiabudu isipokuwa yeye jalla wa ala. Wa bil walidaini ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah anatuambia ya kuwa hawa wazazi wawili ikifika hali ya kuwa wamefika ni watu wazima, kwa sababu Allah amejalia ya kuwa mwanadamu kama alivyosema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Yani Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Kwa hivyo Allah amejalia kuwa mtu anakuwa kwanza kabisa anakuwa ni mnyonge, kisha Allah anamjalia na nguvu, kisha akiendelea mpaka anakuwa na utu uzima, kisha anarudi tena kama mtoto. Kwa hivyo hapo mzazi anahitaji riaya, anahitaji kuangaliwa zaidi. Kisha akasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Kwanza uwe ni mwenye kuwanyenyekea. Kabla dhalika qala jalla wa ala fala taqul lahuma uffin, yani usiwaambie kalima ya uffin, na ni kalima tutadajjur ya kuonyesha ya kuwa huyu mtu yani labda haridhiki na lile jambo ambalo ameambiwa, ni kama tu kusema ah. Kwa hivyo anakuambia ya kuwa usiwaambie hivyo. Waqul lahuma qawlan karima, na uwaeleze na uwaambie maneno mazuri na uwanyenyekee. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, na uwe ni mwenye kuwaombea dua hii. Idhan wanasema ya kuwa na albir ni kalima taban kalimatun jamia, lakini uwafanyie ihsan kama vile wewe unavyo ungependa watoto wako wakufanyie, vile ungependa watoto wako wakufanyie, basi ndio watendee hivyo hivyo wazazi wako wawili. Lianna nabii alayhi salatu wassalam yaqul waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta lahu an yu'ta ilayhi, waliyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, yani awe ni mwenye kuwatendea watu vile angependa kutendewa na watu. Yani kama unataka watu wakutendee wema, wewe pia wafanyie wema, usingoje uwafanyie watu uwaudhi watu, wakere watu, kisha baada dhalika unangoja kutoka kwao al-ihsan. Naam. Kisha baada dhalika Mtume alayhi salatu wassalam alieleza amali nyingine ambaye muhimu ameeleza ni qultu thumma ayu qala aljihadu fi sabilillah. Taban kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'i'la'i kalimatillah, kwa kujalia ya kuwa kalimatullah jalla wa ala, kalimatu la ilaha illa Allah, an takuna kalimatullah hiya al-ulya wa kalimatu alladhina kafaru hiya as-sufla. Hadha huwa maqsudu al-jihad, i'la'u kalimatillah, kusimamisha kalima ya Allah subhanahu wa ta'ala, na awe Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaabudiwa peke yake. Lakini ikiwa watu watakuwa wanapigana kwa ajili ya mambo mengine, kama vile labda watu wanapigana, mtu anapigana ili aonekane yeye ndio shujaa, au anapigana ili asikike, au anapigana kwa ajili ya hamiyat aljahiliya alqabaliya, anapigana kwa ajili ya ukabila, anamwaga damu ya wenzake kwa ajili ya ukabila, basi itakuwa hiyo siyo jihad, kwa sababu inatokea mafhumu jihad inakuwa mushkil kwa watu wengine. Na hata mtu akitaka kupigana kwa ajili ya ukabila, wanaingiza mambo ya jihad fi sabilillah, na wakasema ya kuwa hata hiyo pia ni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wanapigana kwa ajili ya ukabila, na wote labda wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo lazima Muislamu awe ni mwenye kuelewa shurut za jihad, na jihad ni kitu gani, na malengo ya jihad ni i'la'u kalimatillah. Kisha baada dhalika akimalizia akasema ya kuwa hadathani bihinna walau istazadtuhu lazadani. Hii ibara ni kuonyesha kuwa ibara ambayo kwamba iko na adab, yani masahaba walikuwa na adabu na Mtume alayhi salatu wassalam, na akasema ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam angetaka mimi ningemuuliza zaidi, angeniambia mambo mengine zaidi, lakini huyu sahaba hakutaka kumsumbua Mtume alayhi salatu wassalam na maswali mengi pia. Kwa hivyo ametaka tu kujua yale ambayo kwamba anaweza yafanya, anaweza fanyia kazi na zitaweza kumsaidia akatosheka na hiyo. Hadithi nyingine, babu yenye inafuata anasema babu ma jaa fi fadli salati aljamaa. Wa qawluhu rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala salatul jamaati afdalu min salati ahadikum wahdahu bi 25 juz'an, muttafaqun alayhi. وروى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي عليه الصلاة والسلام قال صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. قال أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى وعامة من روى عن النبي عليه الصلاة والسلام إنما قالوا 25 إلا ابن عمر فإنه قال ب27. قلت وقد اختلف العلماء في تأويله، فقيل الدرجة أصغر من الجزء، والفذ أي المنفرد المصلي وحده. Hadithi hizi, hadithi ya kwanza anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu ya kuwa anasema Mtume alayhi salatu wassalam, salatul jamaa, sala ya mtu kusali katika jamaa ni afdalu, ni bora zaidi, min salati ahadikum, kuliko sala ya mmoja wenu anaposali wahdahu, anaposali peke yake, na bi 25 juz'an, kwa 25 juz'an, yani maana dhalika ina daraja yule mtu ambaye anaswali kwa jamaa anapata fadhila zaidi kuliko daraja 25, naam, kuliko yule ambaye anaswali peke yake. Na katika riwaya ya Ibn Umar radhiyallahu anhu anasema salatul jamaati afdalu min salati al-fadhi bi 27 daraja. Anasema Ibn Umar radhiyallahu anhu ameeleza ya kuwa daraja, hadithi ya Abu Huraira ilikuwa ni kuwa bi 25 na hadithi ya Ibn Umar inasema bi 27 daraja. Abu Isa Tirmidhi rahimahullah akasema wa ammatu Man rawa an nabii alayhi salatu wassalam inma qalu 25. Anasema wale watu wote ambao wamepokea kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu, wamepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, wamepokea daraja, yani wamepokea 25 daraja, lakini isipokuwa Ibn Umar radhiyallahu anhu. Ibn Umar amepokea kuwa bi 27 daraja. Ibn Umar amepokea ya kuwa kuna daraja 27, na hadithi ya Ibn Umar na wale wengine kama vile anavyosema Alimamu Tirmidhi, wote wanasema ni 25 isipokuwa Ibn Umar. Qultu, anasema Alimamu Almundhiri rahimahullah, wakhtalafa alulamau fi ta'wilihi, ulama wakatofautiana fi tafsirihi, at-ta'wilu bimaana at-tafsir, wakatofautiana katika kutafsiri maneno haya, wataunganisha vipi daraja yule ambaye anasema ni 25 na yule ambaye anasema bi 27. Akasema faqila ad-darajatu asgharu min al-juz'i, daraja ni ndogo kuliko min al-juz'i, kwa sababu imesema bi 25 juz'an, na hapa imetajwa katika hiyo riwaya Ibn Umar ametaja bi 27 daraja. Hiyo ni katika moja, na alfadhu bimaana almunfarid. Kwa hivyo hii ndio kwa ufupi hiyo hadithi. Hadithi hii, jambo la kwanza kabisa, Mtume alayhi salatu wassalam anahimiza watu wawe ni wenye kusimamisha salatul jamaa, kwa sababu misikiti hayakujengwa isipokuwa kitu cha kwanza kabisa kujengwa, sababu ya kujengwa misikiti ni ili watu wawe ni wenye kusimamisha salatul jamaa. Yaqulu jalla wa ala fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salah. Kwa hivyo Allah amewasifu wale watu ambao kwamba kwanza wanasimamisha katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanasimamisha sala usubuhi na jioni, na wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na biashara yao biashara haiwashughulishi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha sala. Kwa hivyo Allah amewasifu hawa ndio rijal, hawa ndio wale wamesifika na sifatu rujula, na kwa sababu wao wanasimama pamoja, wanaume wote wanakusanyika wanasimamisha ile swala, na wanawake wanabaki majumbani wakisimamisha swala katika majumba kama vile walivyoamrishwa na sheria. Kwa hivyo hii ndiyo sifa ya wale wanaume ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu. Na imekuja katika hadithi ambayo tulikuwa tumetangulia kueleza, Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza ya kuwa man sami'a nidaa falam yatihi fala salata lahu illa min udhrin. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud wa Ibn Majah wa ghairuhu, na imesahihishwa na Sheikh Albani rahimahullah. Anasema man sami'a nidaa, yoyote ambaye kwamba atasikia adhan, falam yatihi, na akakosa kuja msikitini baada ya kuwa ashasikia ile adhan, akakosa kufika msikitini, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fala salata lahu, huyu mtu hatakuwa na sala isipokuwa akiwa na udhur, illa min udhrin. Kwa hivyo hii ni kuonyesha mtu anaposikia adhan, hayya ala salah, hayya ala alfalah, aweze kufika pale ambaye haithu yunada lisalah, sehemu ambayo salah inaadhiniwa, inakimiwa, watu wanaswali. Muislamu ambaye ana imani yake kisawasawa hawezi kaa, anasikia watu wanaswali, anasikia adhan, Na yeye anakaa tu anasikiza watu wanaswali, ni kama hayamuhusu hiyo swala. Kwa hivyo Muislamu hafai kusifika na sifa kama hizi. Bali anasema Mtume alayhi salatu wassalam, laqad hamamtu an amura bisalati fatuqam thumma ukhalifa ila manazili qaumin la yashhaduna as-salata fa uharriqa alayhim bibuyutihim fa uharriqa alayhim buyutahum. Anasema laqad hamamtu, yani Mtume alayhi salatu wassalam anasema, yani ameazimia na kunuia ya kuwa an amura bisalati fatuqam, niamrishe sala isimamishwe. Thumma ukhalifa ila manazili qaumin, yani watu waswali na Mtume alayhi salatu wassalam asiswali na wale watu, aende kuangalia wale ambao kwamba wamebaki katika majumba wanaswali kule, la yashhaduna as-salat, wale ambao hawahudhurii sala, fa uharriqa alaihim buyutahum, nichome zile nyumba ambazo kwamba hizi nyumba ambayo wao wamekatalia huku na hawataki kutoka, hawataki kuja kutekeleza salatul jamaa. Kwa hivyo yani kule Mtume alayhi salatu wassalam kunuia jambo hili la kuchoma majumba si kitu rahisi na wala haiwezekani, kitu ambaye kwamba ni sunna iwe Mtume alayhi salatu wassalam awe ananuia kwenda kuchoma majumba kwa ajili, kama ingekuwa salatul jamaatu ni sunna na ingekuwa kadhalika ni fardhu kifaya, ingekuwa inatosheleza wale ambao kwamba wako msikitini, haingehitaji kadhalika kuweka nia ya kwenda kuchoma sala kwa nyumba ya wale ambao kwamba hawahudhurii. Na bali imekuja katika Sahih Muslim, Mtume alayhi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akieleza ya kuwa hizi ni katika sunanul huda. Kisha katika hiyo hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema la yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Anasema ya kuwa salatul jamaa katika wakati wa masahaba radhiyallahu anhum ajma'in, hakuna mtu alikuwa anakosekana katika salatul jamaa illa munafiq ma'lumun nifaq, isipokuwa munafiq ambaye kwamba nifaqi yake iko wazi kabisa, kila mtu anajua huyu ni munafiq. Kwa hivyo ilikuwa mtu kukosekana salatul jamaa ni katika alama ya unafiki. Bal anasema akiendelea katika hadithi hii ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba saa zingine labda huenda akiwa awe ni mgonjwa, fayuhada baina arrajulaini hatta yuqama fi saf, mtu ni mgonjwa hawezi inuka, labda hawezi tembea peke yake, wanamshika watu wawili, mmoja kulia mwingine kushoto, mpaka wamweke kwenye safu, hatta yuqama fi saf. Kwa hivyo ingekuwa masala ni masala ya kuwa ni fardhu kifaya ama ni masala ya sunna, haingefikia kiwango hiki. Bali mnajua hadithi mashhur ya yule mtu ambaye alikuwa kipofu, alipokuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamuomba ruhusa ya kuwa yeye hapati mtu wa kumuongoza mpaka afike msikitini. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam ampe ruhusa ya kuswali nyumbani. Alafu baadaye Mtume akamwambia nenda, akampa ruhusa. Alipoanza kuondoka akamuita, akamuuliza, je, wasikia adhan? Akasema naam. Akamwambia la ajidu laka rukhsa, au kama qala alayhi salatu wassalam. Akamwambia siwezi kupatia ruhusa maadamu unasikia adhan. Ikiwa huyu ni kipofu hana mtu wa kumshika mkono, Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia hivyo. Na pia uangalie kwa upande mwingine ya kuwa huyu ambaye ni kipofu yuaomba ruhusa aswali nyumbani. Ingekuwa tu ni masala ya sunna, ingekuwa tu ni masala ya fardhu kifaya, hangehitaji kuomba ruhusa, kwa sababu kama ni sunna hahitaji kuomba ruhusa. Kama ni fardhu kifaya, kuna wale wanatosheleza wako msikitini wanaswali. Kwa hivyo pamoja na haya yote, Mtume alayhi salatu wassalam pia hakumwambia kuwa we nenda tu, hii ni fardhu kifaya wala ni sunna. Alimwambia, je, unasikia adhan? Aliposema naam, akamwambia basi lazima usikie, lazima ujibu adhan. Kwa hivyo tujitahidi katika kusimamisha hii salatul jamaa katika msikiti, ili tuwe Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kutulipa malipo haya ambayo yametajwa, na bali Allah amesema katika ayat nyingi, yani watu wa warka'u ma'a raki'in, ayat ni nyingi na adilla ni nyingi za kuonyesha ya kuwa za kuonyesha salatul jamaa ni wajib. Inabakia katika masala ya kuwa ni 25 daraja ama ni 25 daraja ama ni 27. Ulama wametofautiana kuieleza, na miongoni mwa aqwal ambazo zimeelezwa ni kuwa wamesema hii idadi ndogo ya 25 inaingia kwenye idadi ya 27, kwa hivyo hakuna ishkali. Hiyo ni kauli moja. Wengine wakasema ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alisema 25 mwanzo, alafu baadaye akaelezwa tena fadhila ni 27. Kwa hivyo ni kama mara ya kwanza ilikuwa anasema minha na Nabii sallallahu alaihi wasallam dhakara awalan al-25 thumma u'lima fima ba'du anna thawaba yablughu 27. Hiyo ni kauli nyingine. Nyingine ni kuwa wa minha anna al-ikhtilafa fi thawabi yakhtalifu bi ikhtilafi hali al-musallina jama'atan falmusalluna laysu ala darajatin wahidatin fi thawabi liikhtilafi hali salatihim. Kwa hivyo hapa Sheikh ametuambia au aqwal ambazo pia zimetajwa ni kuwa wale watu ambao kwamba wanaswali salatul jamaa thawabu zao haziwezi kuwa moja. Kuna labda wale ambao wanapata 25, kuna wale ambao wanapata 27. Kwa hivyo hizi zote walhasil, Sheikh anasema ya kuwa anna al-25 wa 27 kulluha thabita wala taaruda kama nabaha ala dhalika ahli alilmi. Kwa hivyo iwe idadi ndogo inaingia kwenye kubwa, ama tuseme Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amejua mara ya kwanza amejua, alisema 25, kisha akaelezwa baadaye itakuwa ni 27. Kwa hivyo zote mbili almuhim ni thabit ani rasul alayhi salatu wassalam. Baada dhalika ma jaa babu ma jaa fi rak'atay alfajri min alfadli, imekuja babu ma jaa fi rak'atay alfajri min alfadl. Baada ya kueleza fadla ya sala pamoja na salatul jamaa, kisha akaeleza rakaa mbili, fadla ya rakaa mbili kabla ya alfajiri. Wa qawluhu rawa Sa'd ibn Hisham an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'at alfajri khayrun min ad-dunya wa ma fiha, infarada bihi Muslimun. Wa rawat Aisha radhiyallahu anha qalat ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi shay'in min an-nawafili asra'a minhu ila ar-rak'atayn qabla al-fajr, muttafaqun alayhi. Hadithi hizi mbili Mtume alayhi salatu wassalam amebainisha fadla ya rakaa mbili kabla ya alfajiri. Tunajua zile sunna za rawatib. Rawatib ni zile qablia na baadia. Tuko na rakaa ima imekuja katika hadithi rakaa 12 ama rakaa 10, na tukianza kuhesabu tuseme rakaa mbili kabla ya alfajiri, alafu rakaa nne kabla ya dhuhuri, alafu rakaa mbili baada ya dhuhuri. Kwa hivyo ukihesabu kabla ya dhuhuri kuna rakaa nne na rakaa mbili, hizo ni rakaa sita, ongeza na zile mbili itakuwa nane, alafu rakaa mbili baada al-maghrib na baada rakaa mbili baada salati al-isha, hizo ni rakaa 12. Tukisema katika zile hadithi ambazo zimekuja ni rakaa 10, itakuwa rakaa mbili kabla ya dhuhuri na rakaa mbili baada ya dhuhuri, inakuwa ni rakaa 10.
Kwa hivyo hizi ni adad rakaat zile ambazo ahlul ilm wanaziita arrawatib ama qabliya na ba'diya. Kwa hivyo akieleza kuhusu hii rakaa mbili ya salatul fajri akasema rakaatal fajri, rakaa mbili za alfajiri, yani sunna zile rakaa mbili za sunna kabla ya alfajiri ni khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na yaliyomo katika dunia. Muislamu akiwa atasikia fadhila kama hizi, ajue ya kuwa rakaa mbili ya alfajiri ni bora kuliko dunia ile. Labda yeye mwanadamu mara nyingi anapolala akiamka anafikiria mahesabu zake. Kwa hivyo zile hisabu zote zenye tunapiga haiwezi lingana na rakaatai alfajr. Lau ukipewa dunia mzima haiwezi tosheleza, kwa sababu rakaa mbili ni bora kuliko dunia na yaliyomo katika dunia. Kwa hivyo unajua ya kuwa je, itakuwa vipi ikiwa hii ndio rakaa mbili ambazo ni za sunna? Je, itakuwa vipi ile fama sha'nu bi faridhati alfajr, itakuwa vipi ile salatu alfajiri yenyewe ambaye kwamba ni fardh, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa qur'an alfajr, akaita Qur'an alfajr, inna qur'an alfajri kana mashhuda. Idhan kwa sababu mnajua Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hadithul qudsi ya kuwa wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Allah ametuambia ya kuwa katika hadithul qudsi, mwanadamu anapofanya amali hakuna amali ambaye kwamba ni afdal, hakuna amali ambaye ni bora zaidi kuliko zile amalul faraid. Kuna kwa sababu sheitan anachezea watu wakati mwingine akashughulisha mtu na vitu zingine ambazo wanasema katika njia ya sheitan anatumia njia nyingi ya kupoteza watu, na katika zile njia ambazo anapoteza nayo watu saa zingine, kwanza kabisa lengo la Iblis ni kuwatoa watu katika tauhid awapeleke katika ushirikina. Akishindwa hilo, anajaribu kuwaweka kwenye bida. Akishindwa hizo, labda anajaribu kuwaweka kwenye maasiya. Huenda ikaenda mpaka akiona huyu mtu bado hizi vitu zote hazimshughulishi, akamshughulisha na sunan ili awache faraid, mustahabat anamshughulisha nayo. Ndio unaona wakati mwingine labda kama mfano wakati wa Ramadhan unaweza pata watu wengi labda wanaamka salat msikiti, labda salatul layl ilikuwa imejaa, ukija salatul fajri watu hawako, watu walikuwa wamejaa salatul layl. Labda mfano chukua kama lailat 27, watu wengi wanajaa msikitini, watu wamejaa msikitini na ni khairi hiyo, lakini hiyo ni sunna bado. Na ikifika wakati wa salatul fajr unaona hafu ya wale watu hawako, wameenda wapi? Kwa hivyo unaona saa zingine mtu anaona akishaswali hiyo salatu layl anaona ya kuwa khalas, mimi nimemaliza, anaenda labda huenda akapoteza ile salatul jamaa, mwingine akapoteza kabisa salatul fajr, ama mwingine akapoteza mpaka salatu dhuhur akalala. Kwa hivyo Iblis ana njia nyingi ya kupoteza watu. Allah anatuambia wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, jambo ambalo mtu akitaka kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala lazima kwanza atangulize yale ambayo kwamba ni faraid, yale ambayo ni wajib, na hiyo ndiyo Allah anapenda zaidi. Kisha akasema jalla wa ala, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba. Anasema mtu akishatekeleza zile sala za wajib, zile faraid akazitekeleza zile wajibat ambazo anafaa kuzitekeleza akazitekeleza, kisha baada dhalika akazifatiliza na zile za sunna, Basi anaendelea kuleta zile za sunna mpaka awe anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anafika katika daraja alia, huyu mtu anafika katika daraja ya juu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mpaka anamuhifadhia viungo vyake. Yani Allah atakuwa huyu mtu hasikii isipokuwa yale ambaye Allah anataka asikie, yani ile yale ambaye Allah anaridhia, na hashiki na mkono wake ama achukui kitu cha mtu ama hamdhulumu yoyote, yani mikono yake hayafanyi isipokuwa yale ambaye Allah anayaridhia, haendi isipokuwa sehemu ambaye Allah anaridhia, hatazami isipokuwa yale ambaye Allah anaridhia. Kwa hivyo Allah anamuhifadhi na anamuhifadhia viungo vyake. Akasema baada dhalik, katika kwa hivyo hii ni kuonyesha zile umuhimu wa sala za fardhi kwanza, ama kutekeleza zile amal ambazo ni za wajib, kisha kufatiliza na zile za sunna. Na imekuja katika hadithi ya Tirmidhi rahimahullah wa ghairuhu عن النبي عليه الصلاة والسلام أن الله سبحانه وتعالى قال: ابن آدم اركع لي أربع ركعات من أول النهار أكفك آخره. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii hadithi ya Ibn Adam, ewe Ibn Adam, irka li arba'a rakaat, yani uswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala rakaa nne mwanzo wa siku, na Allah atakuwa ni mwenye kukuhifadhi. Hizi rakaa nne ni zipi? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yanqulu an shaykhihi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah qal hadhihi al-arba'a indi hiya al-fajr wa sunnatuha. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi aliposema irka li arba'a raka'atin min awwal an-nahar, hizi arba'a rakaat mwanzo wa siku, anasema ni rakaa mbili kabla alfajiri na rakaa mbili za alfajiri. Hizi ndio rakaa nne ambaye mtu akizifanya basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemuhifadhi. Na imeshakuja katika hadithi nyingine aliposema Mtume alayhi salatu wassalam, man salla subha fahuwa fi dhimmati llah, man salla subh fahuwa fi dhimmati llah, yani mtu ambaye atakuwa amepewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala na akaswali salatu alfajri, alafu ya akaswali salatu alfajri, basi huyu atakuwa katika dhimmatullahi azza wa jalla, manake Allah atakuwa atamuhifadhi hiyo siku. Naam, yani Allah anamuhifadhi hiyo siku na shari zote. Allah atakuwa katika riaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi ambaye katika hadithi ya pili ambaye alikuwa ametaja kuhusu Aisha radhiallahu anha aliposema ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama fi shay'in min an-nawafili asra'a minhu ila ar-rak'atayn qabla al-fajr, yani Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiipatia umuhimu sana hizi rak'atai al-fajr na hakuwa anaziacha. Kwa hivyo na alikuwa akifanya bidii kuzitekeleza hizi rakaa mbili, na katika miongoni mtu anatakana katika zile raka za sunna ni mtu asome qul ya ayyuhal kafirun na qul huwallahu ahad katika hizi rakaa mbili. Inshallah leo tutasimamia hapo. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.